Hebu twende kupokea tena namba ya simu ya mtu mwingine.
Kuna mtu kwenye line. Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbele ya mimi kwa jina naitwa John
John
Agustino.
John Agustino. Uko wapi Mr. John?
Nipo Arusha.
Arusha. Karibu sana kwenye kipindi.
Ndio mama, nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa mmoja hivi
Ndio.
wa kupoteza kumbukumbu na kudondoka.
Unapoteza kumbukumbu kisha unadondoka. Una muda gani?
Kudondoka na muda mrefu sana.
Okay. Unapitia changamoto na haujawahi jua chanzo ni nini.
Sijawahi jua chanzo ni nini mpaka leo hii.
Amina. Tunaye nabii wa Mungu hapa ataweza kukupa majibu.
Una umri wa miaka mingapi ndugu?
Sasa hivi na umri wa miaka 25.
Okay.
Hello.
Wazazi wako wako hai?
Mama, baba wapo hai.
Wako hai. Okay.
Ndio.
Na nakupa kazi, kawaulize kitu ambacho kilikufanyia ulipokuwa na umri wa miaka 5. Kitu ambacho kilikutokea ulipokuwa na umri wa miaka 5. Ndicho kitu ambacho kimefanya mpaka leo unapata huo ugonjwa ulionao. Na kimepitia kichwani. Kimepitia kichwani, ukishika kisogoni kwako huku nyuma kuna mahala hakuna nywele kabisa.
Ndio. Mahali hakuna nywele.
Naam?
Pana mahali hapana nywele. Kwa saizi au umri huo ulikuwa unasema?
Yani kuanzia huo umri hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi ndo pamefunuka. Kwa hiyo sasa hivi hata mtu yeyote yule anaweza akapaangalia akapaona. Lakini pamekuwa hapana nywele, ila pamefunikwa na nywele ambazo ni nywele za bandia. Lakini kuanzia leo hivi ninavyoongea na wewe hapatafunikwa tena, patakuwa wazi tu. Sababu tayari siri imeshafichuka. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukipitisha mkono utaona, utabaini eneo ambalo halina nywele kisogoni kwako.
Ndio.
Umeweza kuliona?
Hapa sasa hivi naona pana nywele pote.
Nyuma ya kisogo, pitisha tu, pitisha vizuri, kuna eneo hakuna nywele kabisa, ni kakipala.
Nyuma
Sio kikubwa, ni kipala ambacho kiganja nani kidole, sehemu hii ya kidole ya ngozi inaweza kuenea.
Kidole.
sijapaona
Usije ukadhani kwamba ni sehemu kubwa imenyolewa, hapana, ni sehemu ndogo
nyuma ya kisogo tu.
ya nyuma ya kisogo.
Labda nipate msaada na mtu aniangalie, lakini mwenyewe mwenyewe hapa sijapaona.
Una mtu mwingine hapo karibu?
Hapana, hapa nipo mwenyewe sasa hivi.
Okay, basi lakini pia jaribu kuwasiliana na wazazi wako ulipokuwa na umri wa miaka 3, kuna kitu kilikutokea.
Alafu na ugonjwa mwingine wa kifua nao unanisumbua. Madai yake wanasema sijui urithi wa babu cha pumu. Sasa nacho sijakielewa somo.
Shughulikia hilo, litatatua kila kitu kwako.
Ndio.
Litatatua kila kitu kwako.
Umri wa miaka 5, kitu gani kilinitokea?
Miaka 3, sio 5.
3.
Miaka 3, yes.
Kwa hiyo inabidi niulize wazazi.
Yeah. Uchukue hizi namba zetu, utume message, tutakuhudumia na uendelee kututafuta.
Ndio.
Tunakushukuru sana.
Haya.
Asante Mr. John kutoka
Arusha.
Arusha. Karibu sana.
Kuna vitu ambavyo vinafichwa katika maisha yetu kama alivyosema toka tukiwa wadogo.
Sana.
Wakati mwingine
Hebu angalia miaka 3 umepitia hiyo changamoto, lakini ulikuwa unajiona huko sawa na haujui chanzo cha tatizo.
Natamani wale wanaopewa unabii moja kwa moja wakijua matatizo yao na akiambiwa matatizo yao, basi watoe shukrani kwa Mungu. Shukrani kwa Mungu ni kutoa sadaka, shukrani kwa Mungu ni kuchangia vipindi hivi hapa vya EFM ili Soja Mega One kila mara wawepo hapa kuwahudumia watu.
Amina.
Jinsi ya kuchangia huduma hii, unatuma sadaka yako kupitia 0652
0652 87 00 00.
87 00 00. Uzuri kutuma sadaka yako unapata na package maalum, na ulioko mkoani inatumwa kwenye gari na utaipata.